Ndio nimesema ya kwamba wale wote wanataka kuleta fujo Kenya, tutawapatia kichapo, kwa sababu haiwezekani kwamba watu wanaenda wanavunja mali ya wengine, wanachoma biashara ya watu, inatokea maafa, alafu wanatuletea siasa ndogo na mambo ya chuki na mambo ya ukabila. Nimesema hiyo kazi itakoma Kenya hii. Tuko pamoja hapo? Mnataka mambo ya vita iendelee Kenya hii? Mnataka mambo ya mali kuchomwa Kenya hii? Ama maisha ya wananchi kupotea? Ndio tunasema tunataka amani. The only way we can move forward as a country. Kwa sababu hii fujo yote inaendelea hapa inaharibu sifa ya Kenya, sio Kenya peke yake. Inaharibu sifa ya Kenya duniani kote. Wale waegezaji ambaye nimeenda kuwatafuta, hawa watu wa fujo kwa ma street wanakuja kuwafukuza kwa sababu watu hawajui hii vita inaelekea wapi. So we must be careful, na sisi wote tuungane, na kila mzazi ongea na mtoto wako, ama namna gani? Hawa vijana ni vijana wetu, they are our young people, they are our children. Ni bidii yetu na ni lazima sisi kama wazazi tuchukue jukumu letu tuhakikisha kwamba hawa watoto tunawapatia mentorship, tunawasomesha na tunawapangia ajira, Kenya iweze kusonga mbele. Hii maji ambayo iko hapa sasa mtatumia kufanya ile inaitwa high value crops. Mambo ya avocado, mambo ya macadamia, mambo ya mboga, maneno ya matunda, ndio tuhakikishe ya kwamba ile soko tunatafuta. Tayari tuko na soko ya Ulaya, tunaongea na soko ya Marekani, tunaongea na soko ya China, na nyinyi ndio suppliers, muweze kuzalisha hiyo mazao yenu hapa, ndio tupate nafasi ya kuuza ng'ambo, tuongeze pesa za kigeni na nyinyi mpate pesa mfukoni. Si kila mtu anataka chapa kwa mfuko ama namna gani jameni? Mko tayari kwa hiyo kazi? Kwa hivyo tumekuja hapa kwa sababu ya hiyo kazi. Na vile vile mambo yenu ya masomo ya watoto wenu, mambo ya elimu, maneno ya stima, maneno ya maji, maneno hiyo ingine yote, mimi nataka niwahakikishie tumeweka mpango ya sawasawa na tuhakikishe ya kwamba kuna amani katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Tumekuja hapa kwa sababu tukipanga mambo ya mazingira ndio mvua itapatikana. Na mvua ikipatikana tunapata maji. Na maji ikipatikana lazima tupange ili maji ipatikane manyumbani, maji ipatikane shambani, tuweze kunywa maji hiyo na kuzalisha chakula kupitia kwa mambo ya irrigation. Leo mimi nimekuja hapa, nilikuja mwaka uliopita sehemu ile ingine ya Keiyo North. Leo tumekuja hapa Keiyo South. Hapa kulikuwa na damu ambayo iliharibika ama ilichukua muda mrefu. Leo tumekuja hapa ili tupange hii mambo ya damu. Sasa tumekuja na contractor na tumewapatia pesa ya serikali. Tunaelewana? Serikali itaweka pesa katika project hii yote ine. Tuko na project ya Tirwane hapa, tuko na project ya Inabei, tuko na project ya Tumaina na tuko na project ya Simotwo ng'ambo hile. Nyinyi ndio mnatutia moyo wa kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Na kama Kenya itasonga mbele, ni lazima tuanze na watoto wetu na vijana wetu. Na ndio sababu serikali ya Kenya, mimi nikiongoza na hawa viongozi wote, tumesema ya kwamba mambo ya elimu ya watoto wetu tutaweka kipaumbele. Ndio nimeongeza pesa ya kusomesha watoto wa Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi. Na ndio sababu tumejenga madarasa, mabweni pamoja na dormitories pamoja na laboratories zingine. Mnajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa kama taifa la Kenya. Wakenya wote Watoto wote wa Kenya wanapata nafasi wakipata elimu. Na ndio sababu mimi nataka niwaeleze serikali ya Kenya tumeongeza pesa ya elimu, tumeongeza madarasa, tumeongeza laboratory, tumeongeza walimu, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Because the greatest empowerment any society, any nation can give to its young people is to make sure that they have good education, good training, good knowledge. That is how we will have equity. That is how we are going to move the country forward. And I am very proud of what Metkei girls are doing. Pongezi. Pongezi.
Hamtaki 150, 160, 170, 185, 190, 199, 400,000, 400,000, 400,000, 450, 500. Ala, mimi sasa nimeanza kulemewa. 600, 650, 700, 800. Mimi naona yaani lazima mnanisongesha tu mbele. Wangapi wanasema deputy president hata yeye atoe something something? Wacha nitangaze kabla sijaingia kwa shida. Si namna hiyo? Wacha nitangaze ile niko nayo. Si namna hiyo? Kwa hata mimi kazi yangu ni kusindikisha pesa ya rais. Si namna hiyo? Na kusindikisha huyu Kitayama. Mimi nimesindikisha rais na shilingi elfu hapana, wacha nione, sikuwa nimehesabu vizuri. Nimesindikisha na 1.2 million shilling.
Wanuonge wasiwasi,
Tuendelee tusiendelee?
wanuonge wasiwasi. Lizzy salimie Edwin Dola.
Tuendelee tusiendelee?
Kenonge uchochezi Kolokwa.
Wacha nione salamu ya William Ruto, salamu ya William Ruto, salamu William Ruto, salamu ya William Ruto.
Kenonge uchochezi.
Sasa kwa sababu tuko na shughuli mingi, kuna kiongozi mmoja amekuja kwa sababu alikuwa shughuli mahali ingine. Nataka nimpatie dakika moja wasalamie na pia achange pesa. Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, Senator Aaron Cheruiyot. Wacha nione salamu ya Aaron Cheruiyot jameni. Huyu Aaron Cheruiyot anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot.
Asante. Kuria East hoye! Kuria East hoye! Hamjambo? Asante sana. Kwanza naomba msamaha, nimechelewa kidogo. Unajua mi natoka kule Kericho, tunachuna chai asubuhi alafu ndio tunaingia kazi. So Your Excellency, ilikuwa nimeenda kuchuna chai nikauza, alafu sasa ndio nimeleta hapa hiyo pesa. Unajua huyu Kitayama ni rafiki yangu sana, yeye anatembeanga kule kwetu, anatusaidia kwa mchango. Sasa rafiki lazima arudishe mkono, na ndio maana pia Your Excellency nilikuwa kidogo na debate kama nikuje nisikuje, lakini wakati nilikumbuka hawa wananchi walichagua mjumbe wa chama cha UDA, nikasema hakuna vile, siwezi kosa kuja hapa. Nikasema lazima tuje tuungane nao, tusaidie kina mama, tusaidie vijana, tusaidie wazee, sababu wakati wa campaign, Your Excellency, tulikuwa tumeahidi kwamba wale wako chini mpaka tuwainue wafike juu. Ilikuwa inaitwa bottom up. Kwa hivyo wakati ule unapanga mipango ya serikali, pia hata hii ingine ya kusaidiana inatambulika na ni mfumo wa bottom up. Iko katika manifesto ya chama chetu cha UDA, kuinua wale ambao wako chini, tuhakikishe kwamba wamefika juu. Na hiyo ndio imenileta hapa kwa siku ya leo. Mimi sikuwa na mambo mengi, nilikuwa nakuja tu kushikana na nyinyi kuhakikisha kwamba tutembee safari pamoja, maendeleo itiririke hapa kwenu, kwa sababu hii ndio Kenya ambaye tunataka. Tunataka Kenya ambaye kila Mkenya anajihisi hili ni taifa lake. Mimi nakushukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais. Unajua hii kazi wewe hujafanya kwa muda mrefu, hata haijajaa mwaka moja.
Kulikuwa na mwingine alikuwa kabla. Sijui kama aliwahi kufika hapa. Oh, hakufika hapa. Unajua sasa anaongea mambo mingi mpaka watu wanafikiri yeye alikuwa amefanya kazi kama hii. Hii kazi unafanya ndio kazi ya naibu wa rais. Ni kusaidia rais kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Hapana maneno ya kukumbusha watu ati ukizungumza unasema ati watu wetu. Kwani kuna watu wa watu wengine? Sisi wote ni watu moja. Si Kenya ni taifa moja? Tunafaa tupendane, tushikane, tuwe kitu kimoja. Ya mwisho kabisa, naibu wa rais, sababu sitaki kuongea sana na nimekuja hapa. Mimi ningependa tu kuwakumbusha hawa wananchi wetu hapa katika eneo la Kuria kwamba hatuna taifa lingine. Taifa ni hili moja la Kenya peke yake. Lazima tulilinde na tuhakikishe kwamba tumekaa kwa amani na kupendana. Kenya ni nchi ya demokrasia. Demokrasia inasema wakati tumeenda katika uchaguzi, ule ambaye ameshinda apewe nafasi afanye kazi. Wakati wa uchaguzi ukifika, si wananchi ndio kuamua. Hii style ambayo imetokea kule Nairobi, kuna wakora kidogo wanakusanyika hapo wanasema ati wanazungumza ni kama hao peke yao ndio wako na maoni. Kwani nyinyi wananchi wa Kuria hamna maoni? Si hata nyinyi mko na maoni yenu? Kwa hivyo wale wakora wako pale Nairobi wanajikusanya kila siku pale Moi Avenue na kusema ati wanataka kwenda State House kutoa Rais William Ruto. Hiyo sio taifa letu la Kenya. Taifa letu ni taifa la demokrasia. Kama unajihisi wewe umetosha na unataka kushindana na rais, kuja mpaka hapa Kuria, zungumza na wananchi, waambie sera zako, watakupatia kura. Lakini hiyo ya ukora ya kuzunguka Nairobi na kujidanganya, hiyo upuzi lazima isimamishwe Kenya hii. Mambo ya kuvunja maduka ya watu, kuharibu mali, kuharibu wengine, wanafaa washikwe na wawekwe ndani, sababu hiyo sio maneno ambayo tunataka katika taifa letu. Tunataka demokrasia ambayo watu wanajiheshimu. Unajua nilishangaa, pole rais, naibu wa rais, nimeongea mengi, lakini niliumwa sana. Kuna mama anaitwa Martha Karua. Mimi nimemuona juzi kwa runinga ati anasema ati hata sio lazima wangoje 2027. Nani amempatia ruhusa? Nani amemwambia Kenya ni ya nyanya yake ati anaweza fanya vile yeye anataka? Hata wananchi wa Kuria wako na maoni. Asifikiri ati sababu yeye amewahi kuwa waziri, yeye ni wa maana kushinda wananchi wa Kuria. Sisi wote ni wa Kenya. Njia ya kuamua uongozi wa taifa ni kupitia kura. Hakuna njia ingine. Lazima ukuje uzungumze na wananchi wa Kuria, waambie kile unataka kuwafanyia, wakusikie na wajue vile wanataka. Lakini nikipima hii watu, hata nyinyi mkipima kabisa Kuria, pande hii huko na William Ruto, pande ile ni wale watu wa maneno sijui hata wanakaje. Ule mtu mkabila ule sura mbaya anatoka sijui wapi, na Kalonzo sijui na nani. Watawezana na William Ruto kweli? Watawezana na William Ruto? Unajua wanajidanganya, siasa haijaanza saa hii. Wanaongea ongea tu kwa sababu siasa haijaanza. William Ruto akipiga start gari yake ya siasa, si hao wanaume watahara ile hawajawahi kuona. Si wataanguka chini? Asanteni, mimi pia nimekuja na mchango wangu kidogo.
Ngapi ngapi leader?
Bei ya chai haikuwa mbaya sana leo.
Nimekupigia debe sana, lazima uongeze.
Niongeze kidogo.
Achange, aongeze, aongeze, asiongeze. Wangapi wanasema majority leader atoe pesa, atoe pesa?
Ala, kumbe hapa leo mambo si mchezo eh?
Hakuna
Haya, nimekuja na shilingi 500,000, 500,000.
airtime. Thank you. Wacha nione salamu ya Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot.
Asante.
Bas, huyu ni mbunge wetu wa kutoka Matuga sehemu ya Kwale. Unajua Kwale? Mnajua Kwale? Ni ile dunia yetu ya Kenya huko Mombasani. Si unaona huyu Kitayama ako na marafiki jameni? Umeona anasababisha mbunge wa Matuga Kwale afike Kuria leo. Huyu Kitayama anatosha. Na huyu mheshimiwa amejituma kutoka Kwale Matuga anatosha. Wacha nione salamu zao, salamu zao, salamu zao, salamu zao, salamu zao. Sema jambo. Sema jambo dakika moja kwa sababu masaa imeenda.
Asante, asante, asante naibu wa rais. Kuria wanabiashara wako, kwa sababu nimepatiwa dakika moja na wapatia salamu kutoka Kwale ambao sisi ndio tumeshikana na Tanzania upande wa bahari ya Hindi. Nyinyi mmeshikana na Tanzania huku juu, sisi tuko kule chini. Mko salama? Kwanza niwaambie ile basi ambayo imenileta hapa. Tumekuja na gari na ndio maana nimechelewa. Registration yake ni KBB 2032R. Mnaiona? Hii ndio ambayo imenichelewesha, manake nimekuja na basi, sikuja na ndege. KBB 2032R. Maana yake ni 10 bila break mpaka 2232 na Ruto. Tunakubaliana? Hii ndio maana ya hii basi. KBB 2032. Ukitoka hapo unasema gari yako ni KBB 2032, 10 bila break mpaka 2032 na nani?
R. Ruto.
Na tukija kwa mbunge wetu Marwa, bado gari ni KBB 2032R, lakini si 10 bila break. Yake ni kazi bila break, manake 2027 10 itakuwa imeisha.
Three term. Yes.
Kwa hivyo yake ni KBB lakini kazi bila.
Third term. Break.
Si nimezungumza za kutosha, na mimi nichangie chairman wangu wa kamati, na ndio maana singeweza kukosa kuja, akiwa yeye pia alikuwa kwangu hii wiki iliyopita, alikuwa Kwale akiwakilisha watu wa Kuria.
Yes. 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 Yes.
Naona ananiambia nisonge songe, angalia kimo changu Mheshimiwa Kuria.
No, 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 no.
Mnajua kimo changu na cha deputy sikupeleke mbali. Mimi nimewaletea 100,000 watu ndugu zangu wa Kuria.
100,000.
100,000.
Thank you.
Asante mheshimiwa.
Mwisho kabisa ndio tufunge.
Asante.
Tuko na senator wa Bomet County, Wakili Hillary Sigei, anatosha atoshi? Mnataka kusikia salamu ya Bomet? Mnataka kusikia senator wa Bomet? Huyu wakili, huyu Hillary Sigei anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya senator wa Bomet. Senator wa Bomet, sema kitu senator, ukimaliza utoe kitu.
Asante sana naibu wa rais. Watu wa jiji hoye! Kina mama hoye! Kina mama hoye! Mheshimiwa naibu wa rais, mimi nilikuwa broker kwa ile chai Mheshimiwa Aaron alikuwa anaenda kuuza. Ndio maana tumechelewa. Kwa hivyo sitasema mingi kwa sababu ya masaa ile nimepewa, ni kuwaletea salamu za watu wa Bomet na kuambia ikiwa tunasema pale 10 bila break, pia hapa Kuria tunasema nini? Tunasema nini? Nikisema Ruto mnasema 10 bila break. Nikisema Kindiki mnasema 10 bila break. Nikisema Marwa tunasema 3 bila break.
15 bila break. Yes.
Mheshimiwa Rais William Ruto tunasema 10.
10 bila break.
Mheshimiwa Kindiki tunasema 10.
10 bila break.
Mheshimiwa Marwa tunasema 3 bila.
3 bila break.
Mahali pale nafanyia kazi, tunafanya kazi na ule ndugu yangu anaitwa Senator Eddie, ule kijana mdogo yule. Pia naye tunasema 10 bila.
10 bila break.
Na serikali yetu ya Kenya Kwanza, Mheshimiwa Deputy Rais ameongea, sitazidia hapo.
Na Ochilo yako hapo hapo.
Nataka kuwapatia pia mchango wangu ule wa broker wa chai wa shilingi 100,000 kusaidia kina mama.
100,000. Wacha nione salamu ya hey, leo ni leo jameni, msema kesho ni muongo.
Asante sana.
Sio mheshimiwa ako na marafiki wengi? Ako na marafiki wengi? Si Rais Ruto ni rafiki yake? Si Deputy President ni rafiki yake? Si ni rafiki ya Governor Ochilo yako? Si ni rafiki ya senator? Na wabunge zaidi ya 50 ambao wamekuwa hapa. Si namna hiyo? Kwanza speaker angekuwa hapa, hata bunge, kikao ya bunge ingefanyiwa hapa leo, kwa sababu quorum ya bunge ni 50 MPs na wamekuwa hapa. Umeona mpaka senators, mpaka kiongozi wa wengi katika bunge ya Senate. Mheshimiwa, salute. We will support you. Hiyo mambo yote umesema tuharakishe, kwa niaba ya watu tutaisukuma. I will support you. You can count on my support. You can count on the support of President William Ruto. Jambo la mwisho ndio tufunge mkutano. Kuna mambo yamezungumziwa hapa na I just want to firm up hii mambo ya national security, national stability. Kuna viongozi ambao walishindwa na kazi na wakati huu wanautumia kuchochea wananchi kuharibu udhabiti wa taifa. Tumesema kwa njia ya ufupi, sisi ambao tuko serikalini, tuko ofisini kwa muda. Hamtaki 150, 160, 170, 185, 190, 199, 400,000, 400,000, 400,000, 450, 500. Ala, mimi sasa nimeanza kulemewa. 600, 650, 700, 800. Mimi naona yaani lazima mnanisongesha tu mbele. Wangapi wanasema ni deputy president hata yeye atoe something something? Wacha nitangaze kabla sijaingia kwa shida. Si namna hiyo? Wacha nitangaze ile niko nayo. Si namna hiyo? Kwa hata mimi kazi yangu ni kusindikisha pesa ya rais. Si namna hiyo? Na kusindikisha huyu Kitayama. Mimi nimesindikisha rais na shilingi elfu hapana, hapana, wacha nione, sikuwa nimehesabu vizuri. Nimesindikisha na 1.2 million shilling.
Wanuonge wasiwasi,
Tuendelee tusiendelee?
wanuonge wasiwasi. Lizzy msalimie Edwin Kenonge uchochezi Kolo
Tuendelee tusiendelee? Wacha nione salamu ya William Ruto, salamu ya William Ruto, salamu William Ruto, salamu ya William Ruto.
kenonge uchochezi.
Sasa kwa sababu tuko na shughuli mingi, kuna kiongozi mmoja amekuja kwa sababu alikuwa shughuli mahali ingine. Nataka nimpatie dakika moja wasalamie na pia achange pesa. Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, Senator Aaron Cheruiyot. Wacha nione salamu ya Aaron Cheruiyot jameni. Huyu Aaron Cheruiyot anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot.
Asante. Kuria East hoye! Kuria East hoye! Hamjambo? Asante sana. Kwanza naomba msamaha, nimechelewa kidogo. Unajua mi natoka kule Kericho, tunachuna chai asubuhi alafu ndio tunaingia kazi. So Your Excellency, ilikuwa nimeenda kuchuna chai nikauza, alafu sasa ndio nimeleta hapa hiyo pesa. Unajua huyu Kitayama ni rafiki yangu sana, yeye anatembeanga kule kwetu, anatusaidia kwa mchango. Sasa rafiki lazima arudishe mkono, na ndio maana pia Your Excellency nilikuwa kidogo na debate kama nikuje nisikuje, lakini wakati nilikumbuka hawa wananchi walichagua mjumbe wa chama cha UDA, nikasema hakuna vile siwezi kosa kuja hapa. Nikasema lazima tuje tuungane nao, tusaidie kina mama, tusaidie vijana, tusaidie wazee, sababu wakati wa campaign, Your Excellency, tulikuwa tumeahidi kwamba wale wako chini mpaka tuwainue wafike juu. Ilikuwa inaitwa bottom up. Kwa hivyo wakati ule unapanga mipango ya serikali, pia hata hii ingine ya kusaidiana inatambulika na ni mfumo wa bottom up. Iko katika manifesto ya chama chetu cha UDA, kuinua wale ambao wako chini, tuhakikishe kwamba wamefika juu. Na hiyo ndio imenileta hapa kwa siku ya leo. Mimi sikuwa na mambo mengi, nilikuwa nakuja tu kushikana na nyinyi kuhakikisha kwamba tutembee safari pamoja, maendeleo itiririke hapa kwenu, kwa sababu hii ndio Kenya ambaye tunataka. Tunataka Kenya ambaye kila Mkenya anajihisi hili ni taifa lake. Mimi nakushukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais. Unajua hii kazi wewe hujafanya kwa muda mrefu, hata haijajaa mwaka moja. Kulikuwa na mwingine alikuwa kabla, sijui kama aliwahi kufika hapa. Oh, hakufika hapa. Unajua sasa anaongea mambo mingi mpaka watu wanafikiri yeye alikuwa amefanya kazi kama hii. Hii kazi unafanya ndio kazi ya naibu wa rais, ni kusaidia rais kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Hapana maneno ya kukumbusha watu ati ukizungumza unasema ati watu wetu, kwani kuna watu wa watu wengine? Sisi wote ni watu moja. Si Kenya ni taifa moja? Tunafaa tupendane, tushikane, tuwe kitu kimoja. Ya mwisho kabisa, naibu wa rais, sababu sitaki kuongea sana na nimekuja hapa, mimi ningependa tu kuwakumbusha hawa wananchi wetu hapa katika eneo la Kuria kwamba hatuna taifa lingine. Taifa ni hili moja la Kenya peke yake. Lazima tulilinde na tuhakikishe kwamba tumekaa kwa amani na kupendana. Kenya ni nchi ya demokrasia. Demokrasia inasema wakati tumeenda katika uchaguzi, ule ambaye ameshinda apewe nafasi afanye kazi. Wakati wa uchaguzi ukifika, si wananchi ndio kuamua. Hii style ambayo imetokea kule Nairobi, kuna wakora kidogo wanakusanyika hapo wanasema ati wanazungumza ni kama hao peke yao ndio wako na maoni. Kwani nyinyi wananchi wa Kuria hamna maoni? Si hata nyinyi mko na maoni yenu? Kwa hivyo wale wakora wako pale Nairobi wanajikusanya kila siku pale Moi Avenue, Na kusema ati wanataka kwenda State House kutoa Rais William Ruto. Hiyo sio taifa letu la Kenya. Taifa letu ni taifa la demokrasia. Kama unajihisi wewe umetosha na unataka kushindana na rais, kuja mpaka hapa Kuria, zungumza na wananchi, waambie sera zako, watakupatia kura. Lakini hiyo ya ukora ya kuzunguka Nairobi na kujidanganya, hiyo upuzi lazima isimamishwe Kenya hii. Mambo ya kuvunja maduka ya watu, kuharibu mali, kuharibu wengine, wanafaa washikwe na wawekwe ndani, sababu hiyo sio maneno ambayo tunataka katika taifa letu. Tunataka demokrasia ambayo watu wanajiheshimu. Unajua nilishangaa, pole rais, naibu wa rais, nimeongea mengi, lakini niliumwa sana. Kuna mama anaitwa Martha Karua. Mimi nimemuona juzi kwa runinga ati anasema ati hata sio lazima wangoje 2027. Nani amempatia ruhusa? Nani amemwambia Kenya ni ya nyanya yake ati anaweza fanya vile yeye anataka? Hata wananchi wa Kuria wako na maoni. Asifikiri ati sababu yeye amewahi kuwa waziri, yeye ni wa maana kushinda wananchi wa Kura. Sisi wote ni wa Kenya. Njia ya kuamua uongozi wa taifa ni kupitia kura. Hakuna njia ingine. Lazima ukuje uzungumze na wananchi wa Kuria, waambie kile unataka kuwafanyia, wakusikie na wajue vile wanataka. Lakini nikipima hii watu, hata nyinyi mkipima kabisa Kuria, pande hii huko na William Ruto, pande ile ni wale watu wa maneno sijui hata wanakaje. Ule mtu mkabila ule sura mbaya anatoka sijui wapi, na Kalonzo sijui na nani. Watawezana na William Ruto kweli? Watawezana na William Ruto? Unajua wanajidanganya, siasa haijaanza saa hii. Wanaongea ongea tu kwa sababu siasa haijaanza. William Ruto akipiga start gari yake ya siasa, si hao wanaume watahara ile hawajawahi kuona. Si wataanguka chini? Asanteni, mimi pia nimekuja na mchango wangu kidogo.
Ngapi ngapi leader?
Bei ya chai haikuwa mbaya sana leo.
Nimekupigia debe sana, lazima uongeze.
Niongeze kidogo.
Achange, aongeze, aongeze, asiongeze. Wangapi wanasema majority leader atoe pesa, atoe pesa?
Ala, kumbe hapa leo mambo si mchezo eh?
Hakuna
Haya, nimekuja na shilingi 500,000, 500,000.
airtime. Thank you. Wacha nione salamu ya Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot.
Asante.
Bas, huyu ni mbunge wetu wa kutoka Matuga sehemu ya Kwale. Unajua Kwale? Mnajua Kwale? Ni ile dunia yetu ya Kenya huko Mombasani. Si unaona huyu Kitayama ako na marafiki jameni? Umeona anasababisha mbunge wa Matuga Kwale afike Kuria leo. Huyu Kitayama anatosha. Na huyu mheshimiwa amejituma kutoka Kwale Matuga anatosha. Wacha nione salamu zao, salamu zao, salamu zao, salamu zao, salamu zao. Sema jambo. Sema jambo dakika moja kwa sababu masaa imeenda.
Asante, asante, asante naibu wa rais. Kuria wanabiashara wako, kwa sababu nimepatiwa dakika moja na wapatia salamu kutoka Kwale ambao sisi ndio tumeshikana na Tanzania upande wa bahari ya Hindi. Nyinyi mmeshikana na Tanzania huku juu, sisi tuko kule chini. Mko salama? Kwanza niwaambie ile basi ambayo imenileta hapa. Tumekuja na gari na ndio maana nimechelewa. Registration yake ni KBB 2032R. Mnaiona? Hii ndio ambayo imenichelewesha, manake nimekuja na basi, sikuja na ndege. KBB 2032R. Maana yake ni 10 bila break mpaka 2232 na Ruto. Tunakubaliana? Hii ndio maana ya hii basi. KBB 2032. Ukitoka hapo unasema gari yako ni KBB 2032, 10 bila break mpaka 2032 na nani?
R. Ruto.
Na tukija kwa mbunge wetu Marwa, bado gari ni KBB 2032R, lakini si 10 bila break. Yake ni kazi bila break, manake 2027 10 itakuwa imeisha.
3 term. Yes.
Kwa hivyo yake ni KBB lakini kazi bila.
Third term. Ray.
Si nimezungumza za kutosha, na mimi nichangie chairman wangu wa kamati, na ndio maana singeweza kukosa kuja, akiwa yeye pia alikuwa kwangu hii wiki iliyopita, alikuwa Kwale akiwakilisha watu wa Kuria.
Yes, yes. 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 Yes.
Naona ananiambia nisonge songe, angalia kimo changu Mheshimiwa Kuria.
No, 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 no.
Unajua kimo changu na cha deputy situpeleke mbali. Mimi nimewaletea 100,000 watu ndugu zangu wa Kuria.
100,000.
100,000.
Thank you.
Asante mheshimiwa. Asante.
Mwisho kabisa ndio tufunge. Tuko na senator wa Bomet County, Wakili Hillary Sigei, anatosha atoshi?
Mnataka kusikia salamu ya Bomet? Mnataka kusikia senator wa Bomet? Huyu wakili, huyu Hillary Sigei, anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya seneta wa Bomet, seneta wa Bomet. Sema kitu seneta, ukimaliza utoe kitu.
Asante sana naibu wa rais. Watu wa jiji hoye! Kina mama hoye! Kina mama hoye! Mheshimiwa naibu wa rais, mimi nilikuwa broker kwa ile chai Mheshimiwa Aaron alikuwa anaenda kuuza. Ndio maana tumechelewa. Kwa hivyo sitasema mingi kwa sababu ya masaa ile nimepewa, ni kuwaletea salamu za watu wa Bomet na kuambia ikiwa tunasema pale 10 bila break, pia hapa Kuria tunasema nini? Tunasema nini? Nikisema Ruto mnasema 10 bila break. Nikisema Kindiki mnasema 10 bila break. Nikisema Marwa tunasema 3 bila break.
15 bila break. Yes.
Mheshimiwa Rais William Ruto tunasema 10.
10 bila break.
Mheshimiwa Kindiki tunasema 10.
10 bila break.
Mheshimiwa Marwa tunasema 3 bila.
3 bila break.
Mahali pale nafanyia kazi, tunafanya kazi na ule ndugu yangu anaitwa Senator Eddie, ule kijana mdogo yule. Pia naye tunasema 10 bila.
10 bila break.
Na serikali yetu ya Kenya Kwanza, Mheshimiwa Deputy Rais ameongea, sitazidia hapo.
Na Ochilo yako hapo hapo.
Nataka kuwapatia pia mchango wangu ule wa broker wa chai wa shilingi 100,000 kusaidia kina mama.
100,000. Wacha nione salamu ya hey, leo ni leo jameni, msema kesho ni muongo.
Asante sana.
Sio mheshimiwa ako na marafiki wengi? Ako na marafiki wengi. Si Rais Ruto ni rafiki yake? Si Deputy President ni rafiki yake? Si ni rafiki ya Governor Ochilo Ayacko? Si ni rafiki ya senator? Na wabunge zaidi ya 50 ambao wamekuwa hapa. Si namna hiyo? Kwanza speaker angekuwa hapa, hata bunge, kikao ya bunge ingefanywa hapa leo, kwa sababu quorum ya bunge ni 50 MPs na wamekuwa hapa. Umeona mpaka senators, mpaka kiongozi wa wengi katika bunge ya Senate. Mheshimiwa, salute. We will support you. Hiyo mambo yote umesema tuharakishe, kwa niaba ya watu tutaisukuma. I will support you. You can count on my support. You can count on the support of President William Ruto. Jambo la mwisho ndio tufunge mkutano. Kuna mambo yamezungumziwa hapa na I just want to firm up hii mambo ya national security, national stability. Kuna viongozi ambao walishindwa na kazi na wakati huu wanautumia kuchochea wananchi kuharibu udhabiti wa taifa. Tumesema kwa njia ya ufupi, sisi ambao tuko serikalini, tuko ofisini kwa muda,